Akaanza na alqaidatul ula, an ta'lama, uelewe, anna alkuffara, wale makafiri, alladhina, ambao qatalahum rasulullah, mtume wa Allah alipigana nao, muqirruna, walikuwa wanakiri, wao walikuwa wanakiri bi anna Allaha, kwamba Allah tabaraka wa taala huwa alkhaliqu, ndiye aliyeumba kila kitu. Imani hii walikuwa nayo, kwa maana Abu Jahal, Abu Lahabi na wengine walikuwa wanajua kwamba Allah ndiye aliyeumba kila tunachokiona kimeumbwa na yeye. Almudabbir, na ndiye mwenye kuendesha mambo yote ya dunia, mambo yote haya anayaendesha yeye. Mvua imenyesha haijanyesha ni yeye, hali imekuwa joto baridi ni yeye, sijui mimea mwaka huu tumevuna hatujavuna ni yeye. Kila ambacho kinaenda, kina mambo ya dunia yanakwenda nini ya kighaibu ghaibu, unaona tu jambo linakwenda ni yeye. Kuna vitu unaweza ukae kwenye mti ambao kila siku unatoa jani moja. Naam. Kuna baadhi ya mimea unaweza utafute ukakaa nao usiku wote mpaka asubuhi, afu unatafuta umekuwa kutoka hatua na kwenda hatua nyingine ya juu muda gani? Wewe umekesha unautazama ule, alafu kesho unaona tu umeshanyanyuka. Umenyanyuka saa ngapi hata hujui. Unanyanyuka saa 6 za usiku au saa 4 au saa 5. Wewe unaona, unaweza ukaa nao unaongea nao unaongea unautazama hivi, alafu unaona ni mabadiliko kesho, alafu uelewi yani. Ni vitu vya kighaibu. Allah tabaraka wa taala ndio anaunyanyua. Unaona tu kitu kama maskhara maskhara tu ndio kisha kuacha hivi. Kwa hiyo Allah ndo mudabbir, kwa sababu yeye hataki tumuone. Kuna mambo yake anayoendesha katika hali hiyo, ili wewe umwamini Allah tabaraka wa taala bilghaibi, hali ya kuwa humuoni. Naam, akasema an ta'lama, uelewe, anna al-kuffara, kwamba wale makafiri, alladhina qatalahum rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana nao, muqirruna, walikuwa wanakiri bi anna Allaha huwa al-khaliq, kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye muumba, wa anna dhalika lam yudkhilhum fil islam, na kukiri tu kwamba yeye ndiye muumba hakukuwaingiza wao katika Uislamu, hakukuwahi kuwaingiza wao katika Uislamu. Allah anataka wao wamnyenyekee, waache yale ambayo ni katika ibada zao za kishirikina, halafu watamke kumkiri yeye peke yake na wala hana mshirika. Ndio kitu alikuwa anataka hicho. Naam. Wadalilu qauluhu ta'ala, na uthibitisho wa haya utayaona alipoyaelezea Allah mazingira na walivyokuwa. Qul, sema uwaambie Muhammad, man yarzuqukum, waulize ni nani anakupeni riziki nyinyi. Man yarzuqukum, ni nani anayekuruzukuni, nani anakupeni riziki nyinyi. Minas samai wal ardi, kutoka juu mawinguni, mvua inanyesha kutoka juu, minas samaa. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, tukayateremsha kutoka mawinguni. Hapa samaa na wanatafsiri kwa maana mawingu, wasamai dhati raji, kwa maana ile mvua ambayo ina kawaida ya kujirudia rudia, inanyesha inanyesha inanyesha. Kwa hiyo nani anakupeni riziki nyinyi, ambapo riziki hii inatoka mawinguni? Wa fi samai rizqukum, kama aya nyingine nasema inatoka mawinguni, wal ardh, na ardhini, inanyesha, ardhi ikapokea maji, ardhi ikaotesha, lakini pia na hewa zikahitajika za oksijeni na nini, jua, vyote hivi ima kitu kitoke mbinguni na ardhini kwa ajili ya kutengeneza riziki zenu nyinyi. Waulize ni nani ambaye anafanya kazi hiyo, anakupeni riziki kutoka juu mawinguni na kutoka katika ardhi. Amman yamliku sam'a, au ni nani ambaye anayemiliki usikivu wenu? Kuna udhun na samu.
Kuna ainu na basar. Umeona hiyo? Ainu ina maana ni kiungo ambacho hata daktari anaweza kukuchezea, akapasua, akaondoa hiki, akaweka hiki. Hiyo ni ainu. Lakini basar ni uwezo wa kuona, ni uwezo wa kuona, ile ni albasar. Samu ni uwezo wa kusikia. Udhunu ni hiki kiungo ambacho unaweza kukishika, lakini samu ni uwezo wa kusikia. Kwa hiyo Allah ametaja uwezo wako wa kusikia. Kwa hiyo ni nani ambaye anamiliki uwezo wako wa kusikia wewe, kiasi kwamba yeye akitaka usisikie utakuwa husikii wewe, au akitaka usione utakuwa huoni wewe? Nani huyo? Anauliza hilo Allah. Wal absara, ndio hiyo kule kuona kwenu. Nani anamiliki kule kuona kwenu? Sasa lugha za rahisi nasema macho yenu, lakini macho sio macho kama kiungo. Kuona ndiko kunakokusudiwa, ndiko alikotaja Allah katika hizi aya. Nani anamiliki hivyo vitu ambapo akisema nataka nivihamishe kwako, huna kwa kupata dunia yote, na mpaka leo hajapatikana daktari huyo, si ndio hivyo? Hakuna mtu ambaye Allah ameondoa usikivu asisikie akapatikana daktari wa kumfanya yeye asikie, au bubu akapata kuongea, au kipofu jicho limekufa akaweza kuona. Labda tu kuwe kuna utando tu mwepesi umetanda ndo watautoa huo labda, lakini jicho limekufa limekufa ndo basi tena ile. Wewe subiri akhera basi. Ukifanya maovu unakutana na akhera, upofu mwingine, shida juu ya nini? Shida. Allah tukinge na haya. Akasema waman yukhrijul hayya minal mayyit, nani anakitoa kilicho hai ndani ya kilichokufa? Kitu kimekufa, lakini ndani ya kitu kimekufa ukashtukia kinatoka kilicho hai. Si mbuzi amegongwa na gari, ame nini mfano, au kuku au kiumbe yoyote, wasema amekufa huyu, hata kumchinja hafai, umwache pale wiki, kutatoka viumbe ndani ya mwili wake, wako hai, wanatembea kabisa, wanatoka ndani ya kilicho kufa. Kadhalika kilichokufa, kilicho hai kikatoa kilicho kufa. Haya ni mambo ambayo Allah tabaraka wa taala, wanawachuoni wanatolea mifano kwenye mimea, kwa maana ardhi yenyewe ilikuwa ni kame, imekufa, ikapata maji, hatimaye ikatoa mmea, mmea ukarutubika mpaka ukakupa wewe chakula ukapenda, wakati ardhi ilishakufa. Baadaye mmea ambao umeshakuwa nini, baadaye ukatoa mbegu nazo zikakauka, ukiziweka pale ndio zishakauka hizo, mpaka zipate mvua tena, ili mradi mambo kama haya. Yai linatoka ndani ya kiumbe kinakimbia kimbia, na yai hilo hilo nalo likazalisha kingine ambacho kitakimbia kimbia. Lenyewe yai likikaa pale, ukilisogelea hata kulikanyaga unalikanyaga, lakini baadaye kitatoka kitu kikawa ni chenye nashati, kinakukimbia, ukisogelea kinakimbia kweli, lakini kimetoka ndani ya kitu ambacho kilichokufa. Kwa hiyo haya yote, hebu angalieni, angalieni nani anafanya haya. Ndo anauliza yukhrijul hayya minal mayyit, nani ambaye anatoa kilicho hai ndani ya ambacho unakiona kimekufa pale. Wa yukhrijul mayyita, na anakitoa kilichokufa minal hayy, kutoka ndani ya kitu ambacho kinaonekana kipo hai. Waman yudabbiru al-amra, na haya mambo yote haya ya dunia mnayoyaona huko duniani, nani anayeendesha mambo haya yote? Wanaoelekezewa swali hili ni washirikina Makureishi ambao wanampinga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah anasema waulize hili swali usikie majibu yao. Allah akaelezea majibu yao, fasayaquluna Allah. Haya watakujibu ukiwauliza, watasema haya yote haya uliotuuliza anayefanya ni Allah tabaraka wa taala, ni Allah. Tena katika aya nyingine mpaka Allah kataja arshi, man rabbul arshi alazim, nani mwenye arshi? Nani kaiona arshi katika sisi? Arshi ni katika vitu vya ghaibu, lakini pia Makuraishi walikuwa wanajua kwamba kuna mwenye arshi huko, imani hiyo pia walikuwa nayo, wakati arshi ni katika vitu vya ghaibiyat.
Lakini Makuraishi walikuwa naamini kuna arshi na mwenyewe ambaye mwenye arshi ambaye yupo juu ya arshi yake ni Allah tabaraka wa taala. Imani hiyo pia ya kujua kwamba kuna arshi huko mbinguni, Makuraishi pia walikuwa nayo. Ndio Allah asema qul faqul afala tattaqun, bas hamumuogopi, hamuonyeshi nyinyi takwa, yani hofu ya kumwogopa yeye. Basi mbona mnajifanyia ovyo ovyo? Basi kama hili mnalifahamu. Akaendelea katika kuelezea hii kaida ya kwanza kwamba hawa watu kumbe walikuwa wanajua kwamba Allah ndiye mwenye kuumba na Allah ndiye mwenyewe na Allah ndiye kila mwenye uwezo wa kila kitu. Hili walikuwa nalo, akimaanisha hivi, msingi huu upime kwako. Je, kujua kwangu kwamba Allah tabaraka wa taala yupo na ndiye mwenye uwezo na ndiye aliyeumba mvua, anayeumba mvua, anatuletea riziki, ardhi inaota mimea, tunavuna. Kujua kwangu huku tayari mimi ni Muislamu, ndo maana yake. Upate jibu. Ukiona kwamba wewe tayari Muislamu kwa kujua kwako huko, maana yake tayari ushawasilimisha kina nani hapo? Umeelewa kitu? Naam. Ushawasilimisha akina nani? Akina Abu Jahal tayari. Kwa sababu kumbe kujua hivi tu tayari, basi na wale walikuwa hivi. Ndio akamwambia huo ni msingi wa kwanza ukamate, kwa ajili ya tashihi la aqida kama alivyosema mwenyewe, kwa ajili ya kuisahihisha nini? Aqida yako, aqida yako. Alqaidatu thaniya, msingi wa pili anaotaja anasema annahum yaquluna, wao walikuwa wanasema, walikuwa na kanuni yao na msingi wao katika kuelekea kwenye masanamu yao na kuyaomba, walikuwa na maukifi yao na msimamo wao. Wanasema ma da'aunahum, walikuwa wanasema hatuwaombi hao, hatukuwa ni wenye kuwaomba hao tunaowaomba katika masanamu, yale masanamu yale hatuyaombi hivi hivi kwamba labda nini, hapana. Watawajjahna ilaihim, na kuyaelekea yale masanamu yetu kwamba tumeamua tu hivi hivi, hapana, ila kuna mambo tunayaangalia. Mtu wa namna hii muda mwingine hujifanya kama anajua na kutaka kukusomesha wewe, fanya kama anajua na kutaka kumsomesha anayejua. Muda mwingine utakuta anayejua anafanya kama ni jahili, asiyejua awe ndiye mjuzi. Wakati kujua ni elimu, na elimu ni sio wewe. Elimu ipo kwenye kitabu cha Allah na yale yanayotaalaka na kitabu cha Allah. Ina maana kama ni kuelekezana ni kwa mujibu wa miongozo na sio akili zetu. Hizi akili ameziumba Allah tabaraka wa taala. Ali ibn Abi Talib ana maneno yake ambayo yameandika katika Sunan ya Abi Daud aliposema, lau kana dinu birra'yi, lau kama dini ingekuwa inaenda kulingana na akili zetu, yani na mitazamo yetu, lakana, ingekuwa asfalil khuffaini aula bilmashi, lakana asfalul khuffaini aula bilmashi, ingekuwa huku chini ya hofu tunapovaa zile hofu ndio kuna stahili zaidi kupaka, min a'lahu, kuliko huku juu. Lau kama ingekuwa tunatumia akili, basi mtu aliyetembea amevaa hofu wakati wa kujitoharisha ilikuwa aende akasafishe chini, kwa sababu ndiko kuliko kwa kuna kanyaga. Lau kama ingekuwa tunatumia akili zetu. Lakini akasema raaitu rasulallahi yamsahu dhahira khuffaihi, lakini mtume nimemwona napaka juu. Kwa maana kwa kuwa nimemwona napaka juu, akili hapo sasa tusiitumie.
Tutosheke kwamba kumbe kupaka kwenye hofu ni juu, hilo tu basi, tusiingize mengine, tutakuja kuharibu, kwa sababu utaalamu yeye ndo mwenyewe aliyepewa jukumu la ufundishaji, na halaumiki aliyefuata la Mtume, atalaumika aliyefuata lisilokuwa la nani? La Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wanasema ma da'aunahum, sisi wale hatuwaombi, watawajjahna ilaihim, na kuelekea kwao kwa ajili ya hizi ibada zetu tunazozipeleka kwao. Anasema illa litalabil qurba, tunafanya hivi kwa ajili ya kutafuta ukaribu, kwa kutafuta ukaribu. Kuna falsafa wanaziingiza hawa watu, wanasema kwani wewe ukitaka kuongea na rais wewe unaenda tu mguu mosi mguu pili? Si mpaka umpate mtu nani aliye karibu na mheshimiwa kule, ukimwambia shida zako basi ni rahisi wewe rais kukuelewa, lakini huwezi kutoka kule bwana moja kwa moja namtaka rais, unashtukiwa unatiwa ndani hivi hivi. Kwa hiyo wakafananisha kwa upande wa ibada. Ibada inahitaji kiasi, yaani wewe utumie kiasi kwa ajili kwa jambo la kiibada. Ibada si inajieleza yenyewe, hiyo ndio ibada. Ibada inajieleza yenyewe, haihitaji kiasi kwamba wewe ulinganishe hili na hili ili upate jibu la tatu. Haiko hivyo kwenye ibada, haiko hivyo. Ibada moja kwa moja, sikiliza unavyoongozwa basi. Na kiongozi tushateuliwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa kunakuwa na hii hoja, anasema ma da'aunahum, sisi hatuwaombi wale, mkiona tunawaomba wale masharifu mawalii, sio kwamba tunawaomba wale hivi hivi, au kwamba tunakosea. Hapana, tunachokusudia sisi talabi alqurba na ashafaa, tunatafuta nini? Ukaribu. Yani tukipitia kwao Allah anatutambua kwa sababu tunawapenda. Yani wale ni mawalii wa Allah, wale ni vipenzi vya Allah. Kwa hiyo ukiwa karibu na kipenzi cha Allah na wewe unapendwa nani? Allah. Ikawa ni falsafa hiyo ya kupitishia jambo hili. Jambo halikubaliki kidalili, lakini pia hebu tugusie kidogo upande huu au nitanue kidogo maelezo katika hadithi al-Qudsi ambayo ipo katika Sahih Bukhari, yale maneno ambayo Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, anasema man aada li waliyan, atakayemfanyia uadui waliyan, wali si ndo wali huyo? Kwa sababu hata ukisema wali ni Kiarabu hicho, kipenzi changu, ambaye amepata daraja ya kuwa kipenzi changu, yule ambaye anamfanyia uadui mtu ambaye mimi nampenda, mja wangu nampenda kwa jinsi alivyo mkweli, alivyo anavyopenda jambo langu, anavyojiweka karibu na mimi, yeye akamfanyia uadui mja wangu huyo, faqad adhantuhu bilharbi, ajue mimi namtangazia vita yeye. Allah amemtaja nani hapa? Waliyan, walii wangu. Akataja vigezo ambavyo vinakupeleka katika jina la nini? Uwalii. Akasema wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na hatojisogeza kwangu mimi mja wangu kwa kufanya ninalolipenda. Yani akifanya jambo ambalo mimi nalipenda, hatofanya jambo ambalo nalipenda kuliko lile ambalo mimi nimemwamrisha. Mimi Mola wake nimemwambia lazima ufanye hili na akalifanya, hapo ndo nampenda. Yani kufanya uliloamrishwa na Allah ndilo jambo la kwanza linalokupatia kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Hapo unaanza kupendwa na Allah kwa ajili ya kutekeleza amri zake. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili, na hatoacha mja wangu kujisogeza kwangu mimi kwa kufanya ibada ambazo ni za sunna, zile ambazo asingefanya wala asingepata dhambi, Lakini kwa kuwa zimethibiti, zimefundishwa na niliyemteua Muhammad, akazipenda, akakithirisha, anazifanya zile ibada za sunna. Anasema wamaya wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, basi kadiri anavyozifanya zile, anavyozipenda, mpaka anafikia kumpenda mja wangu. Mapenzi ya Allah hayo yanaenda kumtaja mja ambaye ni walii, ametekeleza amri za Allah, lakini anajikurubisha kwa Allah, anajikurubisha kwa Allah. Allah anatangaza kumpenda. Sasa akataja vigezo vya kukujulisha wewe kwamba wewe sasa umependwa na Allah. Vigezo hivi viangalie wewe mwenyewe, ukiona havikai sawa kwako, bado hujafikia nafasi hii. Anasema fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja wangu mimi, na wewe ujue kwamba mimi insha Allah nataraji kwamba huenda ni miongoni mwa ambao Allah anawapenda. Kama bado uombe ili upate nafasi hiyo, kwa sababu ni jambo muhimu kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Anasema fa idha ahbabtuhu, nikimpenda mja wangu mimi, kuntu sam'ahu, mimi Mola wake nakuwa ndio sikio lake, mimi nakuwa ndio sikio lake ambalo anasikilizia. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nakuwa ni sikio lake la kusikilizia. Vipi? Kwa maana atasikiliza ninachopenda mimi akisikiliza, atakuwa anapenda kusikiliza ninachopenda mimi Mola wake, yeye akisikilize hicho. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi nitakuwa ni jicho lake analotazamia. Kwa maana atatazama ninachopenda mimi akitazame. Sasa hivi kuna hawa humu ndani, usione faragha yako kwamba ndio sitara yako. Allah anakuangalia hivi hivi, Allah anakutazama sana, anakushangaa, wewe si mja wangu, basi unaangalia na hivyo basi na wewe eh? Kwa hiyo uwe na haya, muone haya Allah tabaraka wa taala, na kuwa jicho lake la kutazamia. Wa yadahu allati yabtishu biha, na ninakuwa ni mkono wake wa kukamatia. Hawezi kukishika ambacho mimi sipendi, akishike hicho mja wake, mja wangu. Wa rijlahu allati yamshi biha, na ninakuwa ni mguu wake wa kutembelea. Hawezi kulielekea, anatembea analiendea jambo ambalo mimi sipendi, akatumia miguu ile ambayo nimemuumbia mimi, analiendea jambo, anaenda gesti huko, kuna nani makubaliano na vijinini vile na vitu kama hatakuwa hivi. Hapa sasa wewe unapima jinsi ulivyoitikia na ulivyo karibu na Mola wako. Unajipima, kweli mimi vigezo hivi ninavyo? Natazama anachopenda Allah, nasikiliza anachokipenda Allah, nakamata anachokipenda Allah, nakiendea anachokipenda Allah, na kinyume chake, wala aksi bila aksi. Akasema wala in sa'alani la u'tiyanna, mja wangu akiniomba wakati yupo hivi nampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, akiomba nimkinge mimi namlinda. Huu ndio uwalii ambao wewe na mwingine yeyote anaweza kuupata. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwamba tunawaomba hawa kwa sababu ya tupate ukaribu. Ukaribu unatafutwa kwa wewe kutekeleza amri za Allah, kutekeleza sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uyachukie yale ambayo Allah hayapendi. Umeona hapo? Ukifanya hivyo ndo Allah anakuona wewe sasa ni katika wale auliya. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayati dunya, hadi mwisho wa aya. Anasema hao wanasema tunatafuta ukaribu na shafaa. Fadalilu alqurba, dalili ya kwamba wao ndivyo, hiyo ndio itikadi yao na akida yao. Anasema qauluhu ta'ala, ni pale aliposema ala lillahi dinul khalis, iliweni ya kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo mwenye dini iliyotakasika ambayo haina haja, haihitaji shirki, au kwa maana dini ikawa ni matendo, kwa maana matendo yaliyotakasika.
Matendo ya dini au dini yenyewe kwa maana iliyotakasika, au zile amali za kidini, matendo ya dini yaliyotakasika ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Akasema walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa, na wale ambao wamejifanyia washirika kinyume na Allah tabaraka wa taala, kinyume naye, wanasema ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu wao kama wao, sisi hatuwaabudu wao ila tunachotaka sisi, liyuqarribuna ila Allahi zulfa, watusogezee kwa Allah ukaribu, watusogezee ukaribu kwa Allah tabaraka wa taala. Zulfa ni ile ukaribu, naam, yani wapate ukaribu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunataka sisi watusogezee tuupate ukaribu kwa Allah tabaraka wa taala, kwa maana tukiwaelekea wao tunapata kuwa karibu na Allah. Wa idhal jannatu uzlifat, kama nadhani ni aya imesema hiyo, wa idhal jahimu su'irat wa idhal jannatu uzlifat wa azlafna thamma al-akharin. Ile zalaf ndio kuna kitu wanaita at-tazalluf kwenye lugha. At-tazalluf ni kujipendekeza, kujipendekeza at-tazalluf, yani kujipendekeza uwe karibu karibu, ule upambe upambe fulani kidogo hiyo. Kwa hiyo zulfa ni ile hali ya kuwa karibu na hivyo. Ndio anasema tunaomba, tunachotaka kwa wao watusogeze tupate ukaribu kwa Allah. Kwa hiyo sisi tunaelekea haya masanamu ambayo yana majina yale ya wale ambao tunaona kwamba, au majina tuliyoteua tulionasibisha na matakatifu ya Allah, tunataka kwa kuwataja hawa au kwa kuwaelekea hawa itakuwa ni sababu wao kutusogeza kwa Allah. Kama vile yanasema haya kwamba ewe Allah, huyu ana shida, huyu msaidie. Kwa hawa wakisema kumwambia Allah hawa wana shida wasaidie, tunaondolewa matatizo yetu sisi, ndio kitu tunakilenga hicho sisi kwao. Allah tabaraka wa taala akasema inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Allah atatoa hukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, katika yale ambayo wanakhtalifiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, hakika Allah hamuongozi mtu ambaye kadhib, ni muongo kwenye madai yake. Hili walilodai ni uongo, yani Allah anawathibitishia kwamba hayo maneno yao ni ya uongo. Ndio akasema hamuongozi mtu ambaye ni muongo, tena ni kafar, anamkufuru Mola wake. Haki imemjia anaikufuru na madai yake ni ya uongo. Basi Allah hamuongozi mtu wa namna hiyo. Aliyechagua kuwa muongo amechagua kumkufuru Mola wake. Basi akaendelea akasema, hiyo ni kaida ya pili. Niende mchaka mchaka, niende mchaka mchaka, nasema niende mchaka mchaka, saa moja imeshatimia, kutakuja wengine inshallah. Tayib, akasema wa dalilul anbiya, na dalili kuhusiana na kuwaomba manabii kwamba kuna ambao walikuwa naomba manabii. Nimeenda mbali, asante. Alqaidatu dalilu shafaa, asante. Dalilu shafaa qauluhu ta'ala wa ya'buduna min dunillah, hawa wanaabudu visivyokuwa Allah, ma la yadhurruhum, vitu ambavyo havina uwezo wa kuwadhuru, yani wakiacha kwamba hatutaki kuabudu, wala havina uwezo wa kuwadhuru, wala yanfa'uhum, wala havina uwezo wa kuwanufaisha, hata wakiviabudu havina uwezo wa kuwaletea madhara wala uwezo wa kuwanufaisha. Wayaquluna, na wanasema haulai shufaauna inda Allah, wanasema kwenye akida zao, kwenye itikadi zao wanavyoamini, wanasema hawa ndio waombezi wetu wanaotuombea kwa Allah. Kule ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kuonesha kwamba wana itikadi ya kuona kwamba Hawa wanatuombea kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah anakataa, anakataa hilo, anaelezea akida yao na anakataa hilo. Wayaquluna haulai shufaauna inda Allah, wanasema hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Hii ni surati Yunus. Allah ameendelea katika sura hii au aya hii akasema, qul atunabbiuna Allaha, nyinyi mnamwambia Allah, yani mnatoa habari zinazomhusu Allah, ma la ya'lamu fi samawati wala fil ardh, si mbinguni si ardhini. Hayo Allah hayajui, kwamba nyinyi dua zenu mkiomba zinaletwa na hao mnaowaelekea, kwa maana wao ndo wanaopokea dua na wanaletea mimi huko. Yeye Allah mwenyewe hajui hilo. Ndio anasema atunabbiuna Allah bima la ya'lam, mnamwambia Allah mambo ambayo hayajui yeye mwenyewe, kwamba ndiyo ngazi ya kupitishia dua zenu zifike kwake, si mbinguni si ardhini. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Naam. Kwa hiyo haiko hivyo, hakuna shafaa ya namna hiyo, kwamba uombezi wa namna hiyo, kwamba uombezi upitie kwa hayo masanamu au yale ambayo watu wamejengea itikadi zao, masharifu, mawalii kwenye makaburi yao. Allah ni katika surati Nahl, surati Nahl, naam, aliposema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, nimekosea mwanzo, aliposema ahya amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, hawa wamekufa na wala si wazima. Haya yawe masanamu na wote wanaoingia katika lugha hiyo wamekufa. Ukiulizana kama yuko hai kafa, unasema amekufa. Ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, na wala hawajui watafufuliwa lini, hawajui. Alafu wewe ukamuombe yeye, siku ya kufufuliwa hajui, wamekufa na wala hawahusiki na mambo hayo kidalili. Na Allah anakataa kuonyesha kwamba wewe sasa umekamatwa na Ibilisi, anakupeleka kusikofaa. Anasema washafaatu shafaatani, na uombezi umegawika makundi mawili. Shafaatun manfiya, kuna uombezi ambao usiokubalika, unakataliwa, manfiya. Naam. Na shafaa muthbata, na uombezi unaokubalika. Kuna uombezi ambaye ni manfia, unakataliwa kisheria, hautambuliki na wala mtu hatakiwi kuupitia huo kwa sababu haukubaliki kisheria. Na shafaa muthbata ni ile ambayo iliyothibitishwa kidalili kisheria, kwa maana hiyo ni shafaa sahihi, uombezi ambao ni sahihi. Fashafaatu almanfiya, uombezi ambao unakataliwa kisheria, haukubaliki. Ma kanat, ni ule ambao tutlabu min ghairi llah, anaombwa asiyekuwa Allah, anaombwa asiyekuwa Allah, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kwa jambo ambalo hakuna anayeweza hilo isipokuwa Allah tabaraka wa taala, kwa jambo ambalo hakuna anayeweza hilo isipokuwa Allah. Ikawa mtu anaelekea kwa asiyekuwa Allah ili aombe, kwa ajili ya kuomba asaidiwe kwa jambo ambalo kwa hakika hilo wa kuombwa ni Allah tabaraka wa taala. Wadalilu qaulu llahi taala, ya ayyuhalladhina amanu, kauli ya Allah inasema, enyi mlioamini, anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, katika vile ambavyo tumekuruzukuni, tumekupeni, toweni katika njia za Allah. Min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijafika hiyo siku. Toweni leo kabla hamjafikiwa na hiyo siku ya hukumu, siku ya Kiyama. La bai'un fihi wala khulla wala shafaa. Mambo haya matatu yamebeba maana ya kusaidiana au mtu kujikwamua. Bai'un ni mauziano, muawadha, huyu nampa hiki, yeye anakupa hiki, kwa maana chukua hiki unipe hicho. Bai'u hiyo inaweza kuwa pesa au kitu kwa kitu, hiyo ni bai'u. Kwa hiyo siku hiyo hakuna kitu kinaitwa bai'u ambayo ni mauziano, kwamba kwa dhiki niliyo nayo chukua hiki unipe hicho ili nipate kujikwamua. Hakuna hicho kitu. Wala khulla. Khulla katika surati Nisa akasema wala khilal, kwa maana khulla ni ule Yani ule urafiki umwandani ule ukaribu, urafiki mkubwa sana wa mtu kushibana, kwa maana huyu na huyu wameshibana kweli kweli. Hiyo siku itakapofika hakuna kushibana, endapo watu walikuwa katika njia za maasi. Lakini kama walikuwa katika taa, Allah anathibitisha hilo aliposema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Al-akhillau jamu ya khalil. Khalil ni yule usahiba, upenzi. Huyu na huyu walipendana duniani, lakini nini kilichowaunganisha? Kama kilichowaunganisha ni jambo la dunia, basi siku hiyo hakuna tena urafiki huo. Illa almuttaqin, ila wale ambao waliungana kwa ajili ya jambo la Allah tabaraka wa taala. Huyu ameungana na huyu kwa sababu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hao ndio watu ambao watakuwa urafiki wao ni wa duniani na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hapa anakataa Allah, kwa maana bai'u hakuna kuuziana kwamba hiki chukua unipe hicho nijikwamue na hili, hakuna. Ulichokileta mbele ya Allah ndio hicho hicho, nayo ni amali basi njema ambayo utajua mwenyewe. Wala khulla, wala urafiki hautowafaa watu siku hiyo. Urafiki wao, upamoja, mahaba yao hayatowasaidia chochote. Wala shafaa. Jambo la tatu likikosekana la kwanza na la pili, kilichobaki ni nini? Kwamba basi angalau niombee basi. Haya, sina cha kukuuzia au kubadilishana na wewe, sina mimi na wewe hatuna urafiki, basi angalau wewe ambaye una ubora umepata nafasi mbele ya Allah, basi niombee mimi, ni mnyonge hapa, sina namna. Na Allah akakataa na hilo, akasema hata shafaa pia hakuna. Mtu amefika vibaya. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, uombezi wa wenye kuombea siku hiyo hautowafaa. Uombezi upo, lakini kwa wale ambao wapo katika tauhid, wametofautiana daraja zao, wamefikaje mbele ya Allah. Uombezi umekaa katika hududi za tauhid. Na mwingine ambaye amethibitishiwa uombezi ni Abu Talib, baba mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio shafaa ya kumtoa motoni. Hii ameithibitisha Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo katika Sahih Bukhari, anasema la'allahu tanfa'uhu shafaati, natarajia uombezi wangu mimi mwanaye mimi utakuja kumfaa. Fayuj'alu fi dahdahin min nar, minan nar, halafu akawekwa kwenye moto ambao ni moto ulio mwepesi, anawekwa kwenye moto mwepesi kabisa, lakini ndo yaghli minhu dimaghuhu, ubongo unachemka huko. Katika hadithi nyingine anasema akielezea, inna ahwana ahli nnari adhaban, mtu ambaye atapata adhabu ndogo kabisa katika watu wa motoni, la rajulun, ni mtu ambaye tudau tahta akhmasi qadamaihi jamratan, atawekewa kwenye nyayo zake huko. Akhmas ni sehemu ambayo hii iliyoingia ndani kwenye mguu wako, hiyo ndio akhmasul qadam, sehemu ambayo ukikanyaga huwa kwa kawaida huwa haikanyagi, inakuwa kwa juu kidogo. Ndio Mtume anasema atawekewa makaa pale ya moto, makaa mawili tu, kaa moja mguu wa kulia, kaa lingine mguu wa kushoto. Huyu ana adhabu ndogo, anasema Rasulullah, yaghli minhuma dimaghuhu, kwa makaa hayo hayo mawili ubongo unachemka huko, yani ubongo unachemka. Ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaban, haoni kwamba kuna mtu anateseka ndani ya jahannam kuliko yeye. Wa innahu la ahwanuhum adhaba, lakini yeye ndo ambaye amehurumiwa sana kwa adhabu, amepewa nyepesi kabisa mtu wa namna hiyo. Sasa adhabu kama hii ndo ambayo imekuja hadithi, kwa maana atapewa Abu Talib adhabu ndogo kabisa ndani ya moto kwa shafaa na uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili asogezwe kwenye adhabu iliyo nyepesi, anawekwa hapo. Huo ni uombezi ambao unaingia kwa kafiri. Ama uombezi uliothibiti ni ule kwa waumini.
Wasihukumiwe moto, wasitiwe ndani ya moto. Waliotiwa ndani ya moto watolewe, na wale ambao wameshaungua kwa muda fulani wao wanatolewa mpaka nafika hatua kama alivyosema Mtume, lam yabqa fi nnari illa man habasahu alquranu wa wajaba alayhi alkhulud, hakuna aliyebaki motoni isipokuwa ambaye Qur'ani imemzuia, na yeye kukaa motoni ni lazima milele. Baada ya shafaa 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 shafaa, mpaka watu wanatoka wote ambao walikuwa na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Lakini usiseme nitaombewa, jiepushe na hata balaa la kuguswa katika moto lisikuguse. Allah tujalie tukinge na adhabu ya moto. Anasema washafaatu almuthbata walkafiruna humu dhalimun, na makafiri ndio wenye kudhulumu nafsi zao, na makafiri humu dhalimun, ndio wenye kudhulumu nafsi zao. Washafaatu almuthbata, na uombezi ambao unaokubalika uliothibitishwa kwa dalili, hiya allati tutlabu min Allah, ni ule ambao unaomba wewe kwa Allah asaidiwe yule ambaye unamuombea. Kwa maana unamuomba Allah tabaraka wa taala amsaidie mja wake. Wewe unachofanya ni kuombea kwa Allah, kumuomba Allah. Mtume anasema ishfa'u tujaru, ombeaneni mtapata kulipwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa maana ima umuombe Allah kwa jambo la linalomhusu yeye moja kwa moja, au kama lipo mkononi mwa kiumbe wake ukaona umuombee ili na mwenzio apate. Sasa uombezi huu ni sahihi ambao unaelekezewa kwa Allah tabaraka wa taala. Washafi'u mukarramun bishafaa, na huyu mwombezi amekirimiwa na Allah, kwa maana Allah amemkirimu, amempa ikiramu kubwa, kwa sababu kupata nafasi ya kuombea hii ni daraja kubwa sana. Wanaombea malaika, wanaombea manabii na kisha waumini waja wema wale ambao walikuwa ni kudwa, basi Allah anawapa nafasi ya kuwaombea wenzao. Kisha anakuja kumalizia mwenyewe Allah tabaraka wa taala, atawatoa ndani ya moto wale ambao atakaokuwa amepanga kuwatoa wakati huo. Hizi ni hatua za shafaa kwa ikhtisar. Walmashfuu lahu, na yule ambaye anaombewa, anasema huwa man radhiya Allahu qawlahu wa amalahu ba'da al-idhn, ni yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemridhia kauli yake, na kauli anayoiridhia Allah tabaraka wa taala ni kalimatu at-tauhid. Naam, wa radhiya lahu qawla, na Allah akairidhia kauli yake. Kalimatu tauhid imethibiti kwake, imekaa sawa sawa, Allah ameikubali. Wa amalahu, na matendo yake akayakubali, akayaridhia. Baada al-idhni, haya yote ni baada ya kuruhusiwa. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa